Leo tutazungumzia kuhusiana na UTI. Naamini kila mmoja wetu inawezekana ikawa mara moja au zaidi alishawahi kupata tatizo hili la UTI katika maisha yake. Sasa leo tutakwenda kulizungumzia kwa upana, tujue UTI ni nini, vitu gani vinasababisha UTI, vitu gani vinaongeza uwezekano wa mtu kuwa na UTI, lakini tutaangalia vipimo gani tunavifanya kugundua kwamba mtu ana UTI. Lakini pia tutaangalia matibabu ambayo yanatolewa kwa watu wenye UTI, tutaangalia madhara ambayo yanasababishwa na UTI ndani ya mwili kama haijatibiwa, lakini pia tutaangalia ni namna gani ya kujikinga na UTI. Kwa hiyo naomba ukae na mimi mpaka mwisho kwa sababu ukiishia katikati kuna vitu vya msingi sana kuhusu UTI hautaweza kuvisikia. Tuanze na maana ya UTI. UTI ni nini? UTI ni maambukizi katika mfumo wa mkojo. Na tunapozungumzia mfumo wa mkojo tunazungumzia maeneo mengi, na eneo mojawapo kati ya haya yakiathirika mtu tunasema ana UTI. Kwanza mfumo wa mkojo ulivyo, sehemu unayokojolea wewe, mkojo unakotokea ule ni mrija wa mkojo ambao unatoa mkojo kutoka kwenye kibofu cha mkojo. Mrija huu unaitwa urethra, na mrija huu unapopata maambukizi ya bakteria ama ya wadudu wengine tunaita urethritis. Hii ni aina ya UTI pia. Lakini pia unapoathirika kwenye kibofu cha mkojo, hii pia ni UTI na tunaita cystitis ama bladder infection. Lakini pia unapoathirika kwenye mirija inayounganisha kati ya kibofu cha mkojo na figo ambazo ndio zinazochuja, kuna mrija unaounganisha sasa pale unaitwa ureter. Ukipata maambukizi hapa, kitaalam tunaita ureteritis, ambao pia ni aina ya UTI. Lakini pia ukiathirika kwenye figo zenyewe, hapa pia tunasema una UTI, na hii kitaalam tunaita pyelonephritis ama kidney infection. Kwa hiyo nadhani tumeelewa kwamba eneo lolote kati ya haya niliyoyataja, aidha mrija unaotoa mkojo nje au kwenye kibofu cha mkojo au kwenye mrija unaounganisha kibofu cha mkojo na figo au kwenye figo, sehemu yoyote itakapoathirika, hapa tunasema mfumo wa mkojo umeathirika, na huyu mtu tutasema ana UTI. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinamuongezea mtu uwezekano wa kuwa na tatizo hili la UTI. Vipo baadhi ya vitu tutakuja kuvizungumzia, lakini tuangalie sasa ni kitu gani ambacho hasa kinasababisha hili tatizo la UTI. Tatizo la UTI inaweza ikasababishwa na vitu vingi. Inaweza kusababishwa na bakteria, inaweza ikasababishwa na virus, lakini inaweza ikasababishwa na wadudu wengine wadogo wadogo. Lakini kwa asilimia kubwa kabisa inasababishwa na bakteria. Na bakteria hawa wanaingiaje kwenye mwili wa binadamu? Bakteria hawa wanaingia kupitia kutoka nje kwenye mazingira, wanaingia kupitia kwenye mrija unaotoa mkojo nje. Ule mrija ambao unakojolea ule ndio bakteria wanapoingilia. Na wanapoingia, eneo lao la kwanza wanalofika, wanafika kwenye kibofu cha mkojo. Na kuanzia pale kwenye kibofu cha mkojo ndo anaweza akasambaa kwenda maeneo mengine. Anaenda kaenda kwenye mrija ule unaotoa mkojo kutoka kwenye figo au akaenda kwenye figo. Na hapa sasa tunasema maambukizi yamefika mbali zaidi. Lakini hawa wadudu, hawa bakteria kutoka kwenye kibofu cha mkojo wanaweza akasambaa pia wakaenda kwenye maeneo mengine ya mwili ama kwenye damu. Hii tunaita sepsis. Kwa hiyo maambukizi yanaanzia pale kwenye kibofu cha mkojo. Sasa kuna vitu ambavyo vinaongeza uwezekano wa mtu kuweza kupata tatizo hili la UTI. Ni vitu gani? Kwanza, mwanamke yupo kwenye hatari kubwa sana ya kupata tatizo la UTI ukilinganisha na mwanaume. Hii ni kwa sababu mrija wa mwanamke unaokutolea mkojo ni mfupi ukilinganisha na ule wa mwanaume. Kwa hiyo ni rahisi bakteria kufika kwenye kibofu cha mkojo wanapoingia tu, wanapoanza kuingia kwenye ule mrija. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kuna ukaribu mkubwa uliopo kati ya njia kati ya njia ya haja kubwa na njia ya mkojo wa mwanamke. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa bakteria kuweza kufika na kusababisha tatizo hili la UTI. Lakini pia wanawake kama mnavyofahamu, wanatumia vifaa kwa ajili ya uzazi wa mpango. Vitu kama diaphragm zinatumika kwa ajili ya uzazi wa mpango. Hizi zinaweza pia zikamuongezea mtu uwezekano wa kupata. Lakini pia kuna matatizo mengine ambayo pia wanawake Yanaweza akatokea mara baada labda ya kufanya tendo la ndoa, inaweza mwanamke pia akapata tatizo la UTI. Lakini pia mwanamke anapofikia ukomo wa kuziona siku zake ambao kitaalamu tunaita menopause, hii inaweza pia ikachangia mwanamke huyu kupata maambukizi ya UTI, kwa sababu unapofikia ukomo wa kuziona siku zako ni kwamba yale maeneo ya ukeni yanakuwa makavu sana na pia maambukizi yanakuwa ni rahisi kuweza kuyapata. Lakini pia yapo makundi mengine ya watu ambao wapo kwenye hatari ya kupata UTI. Watu wenye magonjwa sugu kama kisukari wako kwenye hatari ya kupata UTI, lakini wale watu ambao pia kinga zao za mwili zimepungua wako kwenye hatari pia ya kupata UTI. Lakini pia watoto wadogo pamoja na wazee wapo kwenye hatari ya kupata UTI, hasa wazee ambao wana matatizo ambayo yanawazuia katika kufanya usafi wa mwili wao, matatizo kama Alzheimer disease au matatizo kama dementia, hawa wapo kwenye hatari ya kupata UTI. Lakini pia hapo makundi mengine, kwa mfano watu ambao njia zao za mkojo zimeziba, mkojo haupiti vizuri, watu wenye matatizo kama ya tezi dume, watu wenye matatizo kama ya mawe mawe kwenye figo, hawa pia wapo kwenye hatari. Lakini watu walioumia, kama mtu ameumia, amepata ajali akavunjika, ambaye anakaa kwa muda mrefu bila kutembea, wanawake wajawazito, lakini pia watu ambao wamefanyiwa upasuaji, hawa wote wanaongezewa, hizi zinaongezewa hatari au uwezekano wa kupata tatizo la UTI. Hasa ni dalili zipi ambazo mtu anakuwa nazo mara baada ya kupata tatizo la UTI? Zipo nyingi, lakini dalili ya kwanza, mtu anaanza kuwa na shida kwenye mkojo. Mkojo unabadilika rangi, unaweza ukawa na mawingu mawingu au unaweza ukachanganyika na damu. Lakini kama haujawa na rangi huu mkojo, utakuwa na harufu mbaya sana. Na kama harufu sio mbaya, pia unaweza ukawa na harufu ambayo ni kali sana. Lakini pia dalili nyingine, mtu ataanza joto la mwili litapanda. Dalili nyingine ambayo mtu anaweza akawa nayo, anaweza pia akawa anasikia maumivu chini ya kitovu. Hii pia ni dalili. Lakini pia huyu mtu atakuwa anapata maumivu wakati wa kujisaidia ama wa kukojoa. Lakini pia mtu huyu anaweza akawa anahisi muda wote, anahisi kukojoa muda wote. Hata kama ametoka kukojoa dakika hiyo hiyo anahisi tena kukojoa. Hii pia ni dalili. Lakini pia huyu mtu kama maambukizi haya yamefika kwenye figo, mtu huyu pia ataanza kupata maumivu huku pembeni ya mbavu huku. Atapata maumivu kwenye pembeni ya mbavu kwa chini kidogo atapata maumivu. Hii inaashiria kwamba maambukizi yamefika kwenye figo. Lakini akiwa amefika kwenye figo pia anakuwa pia na joto la mwili, lakini linakuwa ni kali sana, ambayo kitaalamu tunaita high grade fever. Lakini huyu mtu pia anaweza akawa na maumivu ya tumbo, lakini pia anaweza akapata na dalili nyingine kama kichefuchefu pamoja na kutapika. Hizo ndo dalili ambazo mtu anaweza akawa nazo. Sasa je, huyu mtu akija hospitali ni vipimo gani ambavyo anapaswa afanyiwe au tunamfanyia kama madaktari? Vipimo vipo vingi, lakini kipimo cha kwanza ambacho kinaeleweka na ni cha kawaida ambacho nawafanyiaga tunakiita urinalysis, ambacho kipimo hiki tunachukua sampuli ya mkojo wa mtu na inaenda maabara, tunaipima, tunaangalia vitu vingi, tunaangalia seli nyeupe za damu, tunaangalia seli nyekundu za damu, lakini pia tutaangalia pus cells, tutaangalia na bakteria humo ndani, tutaangalia na kemikali nyingine kama nitrates. Hiki kipimo ni cha kawaida kabisa, tunakiita urinalysis, na ndio ambacho huaga kinafanyika mara nyingi watu wanapoenda hospitali. Lakini kuna kipimo kingine ambacho kinaweza kikafanyika ambacho ni cha muhimu na kinasaidia pia kugundua ni aina gani ya bakteria. Kipimo hiki kinaitwa urine culture, ambacho tunachukua ile sampuli ya mkojo inaoteshwa, wale bakteria walio mle na wanaoteshwa kwa muda kama muda mrefu kidogo ili kuweza kujigundua. Kwa hiyo kipimo hiki kinaweza kikachukua takriban hata siku 3. Kwa hiyo unapofanyiwa kile kipimo, kuna wale bakteria wanaoteshwa wanagundulika kwamba ni aina gani ya bakteria. Lakini pia na dawa zinagundulika ni dawa gani ambazo zinaweza zikamuua yule bakteria, au dawa gani hata ukipewa haziwezi yule bakteria kumuua. Kwa hiyo baada ya hapo majibu yatakuja kwamba ni bakteria wa aina gani, lakini pia ni dawa gani ambayo inaweza ikawaua, ili wewe ukipewa inaweza ikakupa nafuu ya haraka. Kipimo kingine ambacho kinafanyika tunakiita full blood picture, ambapo tunaangalia kwenye mwili mzima damu yako ikoje. Je, kuna athari yoyote kwenye damu, mabadiliko ya zile seli. Hii ni topic nyingine ambayo nitakuja kuizungumzia mbele ya safari, lakini kuna kipimo hicho kinaitwa full blood picture kinaweza kikafanyika. Lakini pia tunaweza kaangalia tukafanya kacha ya damu ama tukaotesha wadudu kutoka kwenye damu, tukaangalia je, damu yako imeathiriwa na wadudu wowote, kama wale bakteria ambao wametoka kwenye mfumo wa mkojo wameingia kwenye damu. Kingine ambacho tunakifanya, kuna vipimo ambavyo ni vikubwa zaidi ambavyo anaweza akafanyiwa mtu kulingana na madhara aliyopata ndani ya mwili wake kutokana na ile UTI. Kipimo ambacho kingine kinaweza kufanyika ni CT scan, inaweza kufanyika CT scan, lakini pia inaweza kufanyika ultrasound ya figo, lakini pia inaweza ikafanyika scan ya figo. Vitu vingi ambavyo vinaweza ikafanyika. Kuna kipimo kinaitwa IVP, intravenous pyelogram, inaweza ikafanyika pia. Kuna kipimo kingine kinaitwa voiding cystourethrogram, kinaweza kikafanyika hiki, na vipimo vingine vingi vingi ambavyo ni vikubwa anaweza akafanyiwa mtu kulingana na hali yake ilivyo, kama athari zimekuwa kubwa sana na kuna vitu vinataka vigundulike kwenye mfumo wake wa mkojo, atafanyiwa vipimo kama hivyo. Je, ni nini ambacho anapewa sasa mgonjwa mara baada ya kufanyiwa vipimo na daktari? Daktari atagundua kwamba maambukizi yameishia wapi. Kama ameishia kwenye kibofu cha mkojo, toa dawa ambazo ni antibiotic, dawa ambazo zinaua bakteria. Na dawa hizi zinazoua bakteria kwa wanawake zinatolewa kwa siku 3 na kwa wanaume zinatolewa kwa siku 7 mpaka 14. Na tofauti ni kwamba wanaume wana mrija wa mkojo ni mrefu zaidi kuliko wanawake. Kwa hiyo mrija unavyozidi kuwa mrefu na muda wa dawa unazidi kuwa mrefu na dawa nyingi zenyewe zinazidi kuwa nyingi. Kwa hiyo ndio maana mwanaume anapewa nyingi zaidi kuliko siku nyingi zaidi kuliko mwanamke. Na utakapopewa zile dawa utashauriwa pia kutumia maji mengi sana wakati ukiwa una UTI. Na maji mengi yanasaidia pia kwenye mfumo wa mkojo. Mkojo wako utakuwa unakojoa kwa mara kwa mara, na kwenye njia ile ya mkojo hakutakuwa kuna baki vitu vitu pale ambavyo vinaweza vikaleta maambukizi. Lakini pia ushauriwa pia kula vizuri ili immunity yako, kinga yako ya mwili iweze kuongezeka. Lakini kama una hali mbaya sana, maambukizi yamefika kwenye figo, lakini pia labda una shida ya umepata ugonjwa sana, umechoka sana mwili wako, huwezi kula, huwezi kunywa dawa, huwezi kunywa vizuri, huwezi kula vizuri, tunaweza tukakulaza. Na unapolazwa hospitali unapewa dawa zile zile za antibiotic, lakini unapewa kwa njia ya kuchomwa. Lakini pia unapewa maji mengi sana kwa njia ya drip ili kuhakikisha kwamba mwili wako unapata maji ya kutosha. Na baada ya kuangalia matibabu namna yanavyoenda ya mtu ambaye ana UTI, tuangalie wale ambao UTI zinawarudia rudia, wale ambao tunasema wana recurrent UTI, haswa wanawake. Hii inatokana na kwamba unapewa dawa, kwa sababu kwa kawaida mtu anapokunywa dawa ndani ya masaa 24 au mpaka 48 wale wadudu wanakuwa tayari wameshakufa. Kwa hiyo mtu anapata nafuu na anaona kwamba ameshapona. Na kuna watu sana sana wana hiyo tabia kwamba akifika katikati anaacha kunywa dawa. Ile ni mbaya, sababu anakuwa ile tatizo bado halijaondoka. Kwa hiyo unavyoacha kunywa dawa, ile tatizo lina baada ya muda linajirudia. Hii ndio shida kubwa ambayo inajitokeza. Sasa ukiwa kama ni tatizo linajirudia rudia na limekuwa sugu, zile dawa utapewa kwa muda mrefu sana. Na dawa utakazopewa ni dawa ambazo ni dawa kali zile ambazo zinaua bakteria, ambazo tunaziita broad spectrum antibiotics na au strong antibiotics, ndio dawa ambazo utapewa. Kwa hiyo hizi zitakusaidia wewe kama una tatizo ambalo ni chronic. Mbali na hivyo, tuangalie ni madhara gani ambayo mtu anaweza akayapata mara baada ya kupata hili tatizo la UTI. Ni madhara gani ambayo mtu anaweza akampata? Madhara yapo mengi.
Kitu cha kwanza ambacho mtu anaweza akakipata, yale maambukizi yanaweza yakasambaa yakaenda maeneo mengine ya mwili na yakaenda kwenye damu. Hii tunaita sepsis. Na hii ni mbaya sana kwa kama itatokea kwa wazee au kwa watu wenye HIV au kwa watu wenye kisukari, kwa sababu kinga zao za mwili zinakuwa chini. Maambukizi haya yakisambaa yakifika kwenye damu yanakuwa yanahatarisha sana maisha ya mtu na mtu anaweza akafa. Lakini pia madhara mengine ambayo yanaweza yakatokea kwa sababu ya UTI, UTI inaweza ikasababisha usaha ukakusanyika kwenye figo. Lakini pia inaweza ikasababisha uharibifu mkubwa sana wa figo zako hii UTI. Hayo ndo baadhi ya madhara ambayo yanaweza yakatokea kwa mtu akiwa na UTI. Lakini pia mtu hali ya UTI ikiwa ni mbaya sana, kuna wengine ambao UTI inaharibu pia mpaka ile structure, ule mfumo mzima wa mkojo, the way ulivyokaa unaharibika. Kwa hiyo unapokuwa umeharibika ile shape yake, atahitaji huyu mtu pia kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafikia mpaka hatua wanahitaji kufanyiwa upasuaji. Na upasuaji huu huwa unafanywa na madaktari wale ambao wamebobea kwenye system hii ya mkojo. Ni madaktari ambao wanaitwa urologist ndio wanafanya hicho kitu. Sasa ni njia gani ambazo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kujikinga na tatizo hili la UTI? Njia ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia ni ya kuhakikisha kwamba unakuwa msafi muda wote. Kama ni mwanamke, hakikisha kwamba unakuwa msafi na unabadilisha nguo zako za ndani, hata kwa wanaume pia. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza kufanya, hakikisha kwamba unakunywa maji mengi. Kuna watu ambao wanakaa wanamaliza siku nzima hajanywa maji, itakuathiri pia na inaweza kukuletea matatizo ya figo au pia inaweza kukuletea matatizo kwenye njia yako ya mkojo kwa ujumla. Lakini pia mbali na kunywa maji tu, unatakiwa pia ule vyakula, uwe matunda pamoja na mboga mboga. Hii pia itakupandishia wewe kinga yako ya mwili na kukufanya usishambuliwe na magonjwa madogo madogo kama hili la UTI. Lakini kitu kingine ambacho unapaswa kufanya kama ni mwanamke, hakikisha kwamba usafi wako mara baada unapoenda kwenye haja kubwa, hakikisha kwamba usafi unakuwa kwa umakini sana. Jisafishe kuanzia mbele kwenda nyuma, sio nyuma kwenda mbele. Lakini pia kwa wanawake ambao wameshafikisha ukomo wa kuziona siku zao, wale wanawake ambao ni watu wazima sasa ambao hawazioni siku zao, wanaitakiwa pia kutumia estrogen cream. Kuna cream ambayo ni ya estrogen, mwanamke anaweza akapaka kwenye uke wake. Hii itamsaidia yeye kwa ajili ya kuweza kukinga maambukizi madogo madogo kama haya. Hiki ndicho ambacho nimeandalia siku ya leo kuhusiana na tatizo la UTI. Naomba uweze, kama umependa video hii, naomba uweze kushare, lakini pia usisahau kulike pamoja na kucomment. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu. Niwatakie afya njema.